Okay, so part 2 tulikuwa tuiangalie jinsi ya kuifanya hii iwe multipurpose, iwe ka ChatGPT itself. So hapa tulikuwa tumesema tu is only inauliza tu kuhusu document ambayo tulikuwa nayo hapa, so nothing else. So inahusu kuhizi document and in this format, title, date, rating, view. So kama uko na document yako ambayo iko in this format of SVG, so itakuwa ina deal na hiyo document. So this is the information tuko nayo hapo, na ilikuwa inaweza kuijibu swali yote. So hapo tulikuwa sema, let's say clear. Oh, sorry, acha tui break and then tuione venye tunaweza kuifanya sasa. Unaweza kuitype anything na unaweza kuuliza swali yote outside this document. So hapa tume break then clear. So nikiuliza saizi swali nyingine yote ambayo I doesn't relate na pizza, haiwezi kunijibu. So for instance nikisema name the capital city of Kenya, sidhani haiwezi kunijibu juu hiyo information hatujaifeed, haina hiyo data, so haiwezi kuipata swali, haiwezi kuipata jibu. So this is how AI yote zina work. So iko na data. So hapa haina hiyo data. I'm afraid I'm not qualified to answer that question as an expert in pizza review. So haina hiyo information, hiyo data, so haiwezi kujibu. So ndo tulikuwa tunataka kuifanya iweze kuwa na ability au capacity ya kujibu hizo. Na hiyo ni rahisi sana. Unakuja unaitoa, unakuja huku kwa code yako and then utaitoa hii "You are an expert in answering", and then hapa utai change and let's say answering questions. Yes, question to answer. So utaiacha hiyo tu hivyo, alafu ukuje huku na tuitoe hii. Ukishaitoa hiyo, hata unaweza itoa ya, wacha tuache hiyo na tuirun. Name the capital city of Kenya. The capital city of Kenya is Nairobi. Umeona? Write an essay about safari in Kenya. So tunasema write a safari in Kenya, 1000 word with sources and API referencing style. So hii juu ni a lot of information, ita take a bit of time kuiandika, but umeona hii ilikuja haraka. So capital city of Kenya is Nairobi. So that's why tunaifanya inakuwa multipurpose sasa. Huko ilikuwa tu only structured kuijibu swali kulingana na pizza restaurant. So that's how unaweza kui your AI assistant ili iweze tu kudeal na documents zako in particular. Na maybe uko na document ambayo we unafanyanga repetitive task. So hivi ndio unaweza design hiyo PDF document yako inakuwa tu ina analyze. So kuna part zingine ambazo tutakuja tuifanye kuifanya sasa uweze kuinteract na all the type of documents na iwe tu venye ChatGPT yenyewe huwa inafanya exactly. Unaweza upload any document. So hiyo ni video next time, tutakuja tuifanye hiyo video next time. Kwa hivyo acha tuiongojee hii ikuwa inaandika hii, hii itachukua muda kiasi. Okay, so imemaliza kuandika, wacha tuiangalie sasa what we have. So this is the what is written, 1000 word. So the wonders of Savannah Safari experience in Kenya. Kenya is a country located in East Africa, renowned for its incredible wildlife reserve and national park. One of the most spectacular sites of Africa. Great migration, wildlife and vegetation, culture, significance, tourism, yeah, everything. Na ikafanya referencing sources and that's it. Yeah. So that's how unaweza ifanya ikuwe multipurpose. Yeah.